Tajiri mmoja alitembea na mtoto wake mashambani, wakitembea wakakuta kwenye shamba moja, kwenye geti ya shamba kuna viatu vibovu sana, matundu matundu, zimechakaa. Kijana wa kitajiri yule akashangaa viatu hivi, akamwambia yule babake, hivi kweli ni viatu vya mtu hivi? Amwambia ndio. Kuna mtu avaa viatu hivi? Akamwambia ndio. Hivi? Akamwambia ndio. Kwa nini? Asema hana uwezo wa kununua viatu vingine, hata hivi vikipotea atalalamika huyo. Akamwambia atalia sana. Akamwambia basi baba, tujifiche na tuvifiche hivi viatu, tumuone akitoka vile atakavyobabaika. So umesema hana uwezo wa kupata viatu vingine, hebu tujifurahishe kidogo, tumuone vile atakavyobabaika. Baba akamwambia, mwanangu, usichekee huzuni ya mwenzio, lakini kinachotakikana tucheke kwa furaha ya wenzetu. Kwa hivyo amaanisha nini? Umebeba hela, ndio, ingiza kwenye viatu vyake huyu bwana, alafu sisi tujifiche. Akatoa pesa zake akaziweka kwenye viatu. Yule akitoka akiingiza mguu akuta kuna vitu vya ziada, akatoa pesa pesa. Yule bwana akashtuka, akaangalia aoni mtu, akasema alhamdulillah, akashuka akasujudu. Alafu akasema, ya Rabbi, nimetoka mapema kwenye shamba langu hili nikijua nimemwacha ahli yangu kwa kwenye hali ngumu ya maradhi, ili nikatafute namna ya kumsaidia nimpeleke hospitali. Na kushukuru Allah kuniletea malaika huyu aloweza kuniwekea hela hizi nikamtibu mke wangu. Basi ya Rabbi, kama alivyonifurahisha hivi na ukanifurahisha mimi, tufurahishe mimi na yeye tuwe pamoja katika Jannatul Firdaus. Asema yualia kwa furaha. Yule kijana akamkamata babaki, ataka kupiga babake, amtulia, amwambia baba, nimemwekea pesa kidogo, ningemwekea nyingi angetuombea dua zaidi. Akamwambia ngojea baba, nenda kamwambia sasa, umeona anavyofurahia, unaona dua na kuombea, ndio basi ungekuwa umemwibia angevyokuapiza wewe, hata kaburi la kuzikwa ungekosekana. Maisha haya ni echo sound. Ukiyatumia kwa wema, wema utakurudia, na ukiyatumia vibaya, ubaya utakurudia. Kama twataka maisha mazuri, tufanyeni mazuri. Hal jazaul ihsan illa ihsan. Lakini la mwisho katika kupambana na matatizo haya, moja katika jambo ambalo linachangia ni kwamba ni wanadamu wanapopenda maisha ya dunia sana, wakataka maisha bora zaidi. Muumini anatakikana aishi maisha ya katikati. Atarf wal israf, kule matumizi ya juu. Kuna watu wallahi ana nguo mwaka hajazirudia kuzivaa, na yeye bado anunua nguo. Na kuna mwingine atembea uchi. Kuna mwingine, kuna sehemu tumekwenda naenda kwa dawa, ukialika mwingine anchukua kile kikanga leso ya mkewe ndo amejifunga amekuja nayo msikitini, kikaptula chake kidogo aogopa kuingia nacho msikitini. Na kuna watu nguo zinaliwa na baridi, zimekaa kwenye kabati lako kwa baridi mpaka zinachanuka. Ya nini? Nunua kiasi ambacho unaweza kustiri, kujipamba nacho katika mambo yako muhimu, munasabati, una nguo yako mzuri, lakini usiwe na israfu katika kuvaa. Ile israfu ungeiweka kwa Mungu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Vyakula, unakula chakula aina moja zote, ukiangalia ni daiti moja, lakini vyakula vitatu, chapati, mchele, nini, zote hizo ni aina moja tu inaingia katika mwili wako. Kwa nini? Punguza. Moja katika jambo ambalo linaleta kuleta maisha magumu ni yale watu wanapopenda maisha ya juu, wanapofanya israfu katika matumizi yao, na hali wana nafasi dunia hii. Ukitaka kutoka roho utatamani utoe sadaka. Basi kwa nini wakati watamani kitu wakati huwezi kukipata? Sasa ulimwenguni una wakati wa kutoa sadaka. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu. Na israfu zipo za aina nyingi katika maisha yetu. Lau tuangalia maisha ya dharura nyumbani ni 30%, mengine 70% si dharura.
Nyumba ilivyodekoretiwa pale, vyombo vilivyoko vya ziada ambavyo havitumiki, kila vingi sana. Na hali kuna wengine wanatamani siku inapita, hajui mdomo wake utaingia kitu gani, neema gani itakuja duniani. Lakini lengine lenye kupambana na kupunguza haya maisha bei za juu ni tutumie vile vya dharura, ambacho si dharura zisitumike. Nyumbani kuna madoli ya watoto ya 2000. Hayo ni madoli tu ya kuchezea watoto. Ya nini? Ya nini? Kuna vitu kadhaa ambavyo havina umuhimu wowote, na kila ukitoka wanunua waleta vingine. Na maisha haya ujue wewe unavyofanya pale, kuna na maskini atamani ile harufu ya nyama iingie kwenye pua yake licha kupenya kwenye mdomo wake. Umar ibn al-Khattab katika mambo yenye kupambana na hawa wenye kutuongezea mabei ni kuacha vitu ambavyo si dharura tusinunue. Umar ibn al-Khattab aliandikiwa barua akaambiwa, wafanyi biashara wako wametuongezea sana bei ya nyama, imekuwa juu. Umar akasema ipunguzeni, arkhisuhu, ishukisheni. Wakamwambia Umar, wewe ndiye kiongozi, waweza kutoa yani bei maalum, watuambia sisi tutashukisha vipi? Akasema msinunue nyama, kuleni mboga badala ya nyama, kuleni kengine kitakuwa badala. Wakiona nyama inunuliwe watashukisha bei, lakini kiasi mnavyonunua sana ndivyo wanavyopandisha. Umeme watumika sana kwa mambo ambayo si dharura, ndio kila siku umeme unakwenda juu. Lakini mkitumia kwa dharura tu, umeme umekuwa watu wengi hawatumii, watapunguza. Lakini Ali bin Abi Talib akatoa tena fikra nyingine ya watu kuweza kupunguza bei. Aliandikiwa barua na watu wa Madina kwamba matajiri wa Madina wameongeza sana bei ya zabibu, na yeye yuko Kufa, ndio capital city yake. Ali bin Abi Talib asema punguzeni nyinyi. Wakamwambia tutapunguza vipi sisi na matajiri ndio wameweka bei hiyo? Akaambia badilisheni, baada ya kutumia zabibu tumieni tende. Ina maana kama kile kinauzwa cha juu, kuna bidhaa nyingine za chini, jifundisheni kununua zile za chini. Haya ni katika takaful ambazo thakafa ya kupambana na uchumi ni lazima tuishi kihivo, na kwa ajili ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala atatufanyia wepesi. Allahumma irfa anna al-ghalaa wal-balaa. Allahumma irfa anna al-ghalaa wal-wabaa والشقاء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والغلاء والشقاء. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك فاغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم.